Kama mtu wako na njaa, umaskini, mtoto hajasoma vizuri, utajivunia kuwa Mkenya kwa njia gani?
Wenye walienda kwa baba, wenye wameenda kwa baba au kwa baba. Bana, wewe unajua Raila kweli wewe? Magoons, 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 magoons. Wenye walienda kwa baba, magoons. Bwana, cheza na kitu yoyote. Mdomo ya Raila ni mbaya. Mdomo ya baba ni mbaya.
Hawatamaliza mwezi.
Mdomo ya baba ni mbaya. Ati mumeangalia. Kukosa kazi ni kitu mbaya. Kukosa kazi. Ati umekosa tu kazi, ati wacha tu mimi niende niharibu.
Raila laani hao maumbo wakufe wote.
Baba Raila Amolo Odinga, si walisema wewe ni mchawi?
Waroge.
Si walisema wewe ni mrogi?
Waroge.
Venye umeroga serikali ya UDA.
Waroga hao.
Roga wa Kenya wote.
Ah.
Roga.
Hata wewe uko ndani.
Raila Amolo Odinga, venye umefanya sahihi UDA, watu walipigia Ruto hawana amani. Wanalia kila mara. Roga hata hao. Roga hao. Wakenya sio wajinga. Na mjaribu siku nyingine tena.
Hapa ndio moshi.
Mko na bahati, mimi sikukuwa hapo. Ona venye nimevaa.
Ai.
Ona unajua kuja tupigane Nuru.
Wewe mwenye najua. Mwenye najua. Wewe.
Muoga wewe.
Mwenye
1 hour. Oh, unajua mtu akiongea anaongea point yake. Lakini maandamano yenye watu wanaenda maandamano. Usiende maandamano, unaenda maandamano. Maandamano kuna mara tatu. Kuna mtu anaenda maandamano kwake hakuna unga, akirudi arudi na unga. Kuna mtu anaenda maandamano, Gen Z, Gen Z wanaenda maandamano rika yao.
Order members, hapa hivi ni media peke yake. Kama unajua wewe si mtu wa media, toka nje, toka nje. Tafadhali.
Kuna mtu anaenda maandamano, Ruto must go.
Wewe si mtu wa media, toka nje.
Wewe uko wapi kwa hizo vitu tatu?
Kwani hapo msikie mmoja akiongea.
Niko neutral.
Mko wapi? Mambo ni matatu yenye Ruto alisema. Kuna mtu anaenda maandamano kwake hakuna unga, akirudi arudi na unga. Kuna mtu anaenda maandamano, yeye ni Gen Z, rika yake iko maandamano. Na kuna mtu anaenda maandamano, Ruto must go. Wewe Jaluo Mluya unaenda maandamano ya nini? Unaenda maandamano ya? Kuna mtu anaenda maandamano, ukimuuliza unaenda maandamano kwa nini? Ati mimi ni Gen Z. So Mr. Speaker, wacha ukweli ibaki ni ukweli. Mimi nashangaa mtu anaongea mambo ya wasichana wenye wako Saudi Arabia. Nyinyi ni kumbafu sana.
Oh. Na ndio nakutumianga pesa.
Mimi naheshimu hao wasichana 100%. Kwanza hao wasichana wao, ukiona msichana wote mwenye Qatar ako kwenye yake, mtu wote mwenye kwenye Kenya, huyo mtu ni msomi.
Na si tunawatetea.
Huwezi toka hapa Nuru, ukiongea nilikuwa nimenyamaza. Ama nani Jezi kuja salimia Nuru. Ukisikia mtu anapanua mdomo, mtu anapanua mdomo anaongea.
Ya kupiga.
Jiuliza unaongea nini? Huwezi toka nje ya Kenya kama unaongea tu Kiswahili peke yake, baki ujue Kizungu. Hata kunaenda kufa Kenya, hata Uganda huwezi enda. Ya mwisho nikimalizia, time yangu imeisha. Watu wameenda kwa Raila Amolo Odinga, kwa baba. Mko na bahati Raila hakukua. Ma Gen Z, mnafanya kazi mzuri, na kuna watu wenye katikati yenu, kuna watu wenye katikati yenu wafanye vitu zinafaa. Mtu anatoka anaenda maandamano, Ruto must go. Mtu anatoka anaenda kuiba. So pigani mahesabu. Kuna watu wametoka hatuoni ma Gen Z, kumbe wanaenda kuiba. Ma Gen Z, angalieni hao, kuna watu katikati yenu.
Na hii inatoa onyo kwa majenzi leo. Ukiona mtu ako na 30 years na kumandamano, toa mbio.
Asalimiwe huyo mtu at least hapo.
Yesu Gen Z. Ukiona mtu ako na 30 years ati pia hata ati mimi ni Gen Z, mimi ni Gen Z, muizi, piga ngumi. Yapo hiyo au sio rika yake? Ati sasa mimi boss niko katikati town. Ati mimi ni Gen Z, mimi ni Gen Z. Ni kitu ya aibu.
Lelele.
Jana nimesikia president anasema ati ametupea mambo ni matatu. Ati ya mwisho kabisa ati tumsamee. Ati tumsamee. Tunakusamea, ulifanya nini mbaya? Aya, tumekubali. Utuambie nini ulifanya mbaya ndio tukusamee. Hata tukusamee. Tukusamee nini? Ulifanya nini? Mbona unajisuku? Unajisuku kwa nini? Ulifanya nini mbaya ndio tukusamee? Unajisuku kwa nini? Ati munisamee. Nani akusamee? Nani akusamee? Nani akusamee? Ucheni kutupima akili bwana. Ati watu wa Kenya munisamee. Ulifanya nini mbaya? Siku ya mwizi ni 40. Na saa hii venye Ruto anakuwa kwa kiti inarudi. Itafika mpaka siku ya mwizi itakuwa mpaka 10. Ilikuwa 40. Saa hii siku ya mwizi ni 10 bob. Inakuja chini, chini, chini. Ya mwisho ilikuwa dakika 3 bwana.
Ongea maliza.
Hiyo haraka.
Ongea haraka.
Wacha nikiongea 1 hour.
Omoshi ni huo.
Nikiongea 1 hour. Oh, huyu jamaa PK, Peter inaenda Eugene Wamalwa ya. Hiyo chama yake ni PK ama P, DAP.
DAP.
Oh, uko na akili kidogo.
Ah, tena unanitusi na wewe mwenye umesoma.
Uko na akili. Na mimi nimeshangaa bwana. Hii Kenya sijui mnachoka watu ni majenga. Ati saa hii Musalia Mudavadi bado ameongezwa cheo. Ati ni saa hii anaangalia zile vitu vya siasa zote. Ruto amechukua zote akaongeza Musalia Mudavadi tena. Kenya. Kenya. Si, muda wa ina pesa bwana. Bwana, mimi ningekuwa Mluya saa hii. Mluya mwenye ako Nairobi, wewe ni mjinga. Enda nyumbani.
Kufanya nini?
Mudavadi ako na pesa yote. Kama sasa amepewa CS zote, Ruto ameongeza cheo. Yeye ndio acting. CS zote plus marupurupu zote yeye anapata. So bwana Musalia Mudavadi, uko na chance mzuri. Iba pesa hapo. Danganya Ruto, iba pesa. Saidia watu wenyu. Saidia watu wenyu. Inakuwaje bwana? Wakenya si wajinga nani? Wakenya si wajinga. So ya mwisho nikimalizia Mr. Speaker, ya mwisho ni yetu ya mwisho bwana. Wacha tu niongee hii Raila pekee.